Zungumza kwamba ukirudi kwa wanatheolojia wanasema sijui kitabu, lakini mimi kama mimi nasema hiki kitabu alikiandika Paulo hiki, kwa sababu ya comments ndogo ndogo. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 28 na 29. Kitabu cha Waebrania mstari wa 28 na 29, nianzie pale kama msingi wa somo langu. Biblia inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Tunajaribu kuangalia huu mstari, ukiangalia ni kama ananukuru kulingana na sentensi au na jambo ambalo lipo. Narudia, nasema basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Paulo hapa anazungumza, au maeneo mengi anazungumza kwamba tunaupokea ufalme, tumeupokea ufalme. Ni kama vile angezungumza kwamba kwa kuwa tumeupokea ufalme usioweza kutetemeka, basi kinachotakiwa sasa tumtolee Mungu ibada kamilifu, kwa sababu tuna kitu kikubwa kizuri, tuna kitu ambacho shuleni hakipo wala mahala popote isipokuwa tumekipata kwa Mungu. Tukalipata hili lile ambalo dunia haijui wala haijafanikiwa kujua, ni mpaka mtu anapookoka ndipo anaingia kwenye ufalme ambao huwezi kufanya nini? Kutetemeshwa. Anasema kwa hilo sasa, kama tuna kitu kama hiki, basi tumtolee Mungu ibada yenye maana. Ni kama vile tungezungumzia hivi, kwa kuwa Rungwe tuna maji mengi, basi ni vizuri kila mmoja ajue kuyatumia vizuri. Amen. Wapendwa, amen. Watu wa Mungu, amen. Ni kama vile niliwahi kuzungumza siku moja kwamba ukienda mikoa mingine kwa maji ni shida. Nilipokunywa yale maji yanayonipa mimi, naisikia kwa mbali ladha ya udongo, lakini nasema haya kwetu hayana shida, ila ya kahaba ndo yana shida. Nikamwambia angejua kwetu maji yalivyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwetu ni kama tunachukua yale ya kopo, yale yanayouzwa tunamimina kwenye dishi ili uoge. Yako safi ya kuoga, unaweza ukatangulia unywe ndio uoge. Lakini ya kule ya kuoga ni kama mwaka 95 tuliwahi kwenda Dodoma, sehemu moja inaitwa Makangwa. Tuliwahi kwenda Makangwa, huku kunaitwa nani kule Mvumi Mission, kwa ndani kunaitwa Makangwa. Tulienda kuhubiri miaka hiyo. Sasa tunaingia, mimi mshamba kabisa, nimetoka Tukuyu. Nafika pale nakuta nyumba fupi fupi, sasa na urefu wangu nitaingieje? Kumbe wenzio pale ndani wanachimba kidogo pale. Nikashuka pale ndani. Sasa na kwenyewe walipotupa maji ya kuoga, yaani kama vile ulipokwenda kuchukua taulo, kuna mtu kwa kuwahi kaoga, alafu akafanya nikaondoka. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio mazingira watu wanaishi. Hasa kitu ambacho nataka kutolea mfano kwenye jambo hili ni hiki. Paulo anapozungumza kwa Waebrania anasema hivi, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, kwa kuwa tunapokea, basi lazima tumtolee Mungu ibada ya imani.
Akimaanisha kwenye kupokea ufalme usiotetemeshwa ni ufahamu, ni bahati iliyo juu kuliko kingine chochote. Maana watu leo wanafurahia ufalme wa dunia hii, wanafurahia baraka za dunia hii, lakini sisi tuna kitu ambacho ni ziada katika maisha yetu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha ajabu, mbingu zinashangaa. Na ndio maana Biblia ukisoma katika kitabu cha Luka kinasema siku Yesu amezaliwa, walipoambiwa wale wachungaji walikuwa wanaona mbingu anashuka malaika na kupanda, na wanazungumza wanasema duniani kumekuwa na neema, maana aliye juu anashuka kuwafuata wanadamu kule waliko. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome maandiko katika kitabu cha Danieli sura ile ya pili. Tunajaribu kuangalia kile ambacho huyu alikuwa na nukuru katika yale yanayotokana na hayo. Katika kitabu cha Danieli sura ile ya pili, nianze na ule mstari wa 41. Biblia inasema, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo mfinyanzi na nusu chuma, ufalme utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma. Kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyoviona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kila chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakuwa baadaye, na ndoto hii ni hakika na tafasiri yake ni thabiti. Haya mambo aliyaona Danieli. Aliona Danieli kwa mbali Mungu wakati huo anapotafasiri ile ndoto ya mfalme aliyoliona lisanamu. Lakini nataka nianzie pale, labda ukizungumzia leo kwa mujibu wa maandiko haya, sisi ndio tumechanganyikana sasa. Kuna udongo, kuna mataifa madogo madogo kama ya kwetu, lakini kuna mataifa ambayo ni chuma, ambayo yana nguvu kuliko sisi, yanatudhibiti. Sisi tunaishi kwa maagizo ya watu, sijui kama una habari. Tunaishi kwa maagizo ya watu. Wakisema ili hapana, ukikataa wanasema hapana, ukisema hapana wanakupiga. Ndio maana leo kuna mashirika ya fedha, mashirika ya afya, mashirika ya chakula, mashirika yako mengi. Sisi wanatuongoza tufanye hiki, na ndio maana wanaambia fanya hiki, ukikataa wanaambia tunakuwekea vikwazo. Unajaribu fanya hiyo, ambia vikwazo, kile ndio chuma, sisi ni udongo tu. Wapendwa, amen. Wapendwa, amen. Watumishi wa Mungu, amen. Siwezi kwenda mbali sana, lakini wale ndio wababe, wale ndio chuma kwetu. Ukikataa wanaweza kapenyeza vita humo ndani, ukapigwa, weka pembeni. Kama mnavyoona kwa nyinyi mnaojua, mnao wasomi nyinyi, ndio unaona kina Gaddafi wako wapi?
Kina Saddam Hussein wako wapi? Wababe waliokuwa wanajifanya wababe wako wapi? Hata huko wanatishia, ambia wewe, basi wakubwa wetu wananywea tu. Kwa hiyo sio kila mikataba wanayopitisha wanapenda. Wako ambao kwetu ni chuma. Anakuambia usipofanya mimi nakukatia misaada. Walinyanyuka hawa kina Mugabe, amezuia wazungu wafanya nini, kaifilisi nchi ikawa chini kabisa. Unapoenda sokoni unabeba kifungashio kwenda kununua nyanya na maandazi, maana wakubwa wamekata, weka vikwazo hapa, huyu asifanye hiki na hiki. Hatuna uwezo hapa, sisi ni udongo tu. Wapendwa, amen, amen. Wakiona hawataki kuingiza vita, wanatumia njia zingine zozote za kukuondoa wewe. Wako wameondoka kwenye nchi zingine, wanakufa, wala sio kifo kwamba watu wanamchukia, wanaagizwa kaue yule anatuharibia. Ndo chuma, japo hatujafika. Lakini wapendwa, amen. Watumishi wa Mungu, amen. Aliyoona, aliyotafasiri ile ndoto aliyoota mfalme Nebukadneza, aliyoitafasiri Danieli kwamba kutatokea jiwe ambalo litachongwa juu ya mlima bila mikono ya watu, manake ni Yesu. Yeye sio wa kuzaliwa na sura ya kibinadamu, yeye alikuja kama Mungu kwa Mariamu. Ilikuwa njia tu ili atufikie sisi, mimi na wewe, lakini alichokileta hapa ni ufalme wa milele, ni ufalme usiotetemeshwa, ni ufalme usioshindwa, ni ufalme wenye nguvu, ni ufalme ambao utakuwa tishio, ni ufalme ambao hakuna atakayesimama. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, unisikilize vizuri. Nataka nizungumze mambo mawili nikutofautisha hapa. Kwa sababu tunapookoka hatuokoki kuingia kwenye dini. Dini inakuwa ipo, na hata tukiondoka dini itakuwepo. Lakini tunaingia kwenye ufalme wa Mungu. Huko ndiko tunakoingilia. Kwa unapokuwa kanisani lazima uabudu kama uko ndani ya ufalme, sio kwenye dini. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 3. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 3. Nitasoma huo mstari, lakini pia nitaongeza na baadhi ya mingine. Katika kitabu cha Mathayo sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Wa kwanza kutamka ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu ni Yohana. Tunakuja namba 2, tunaangalia hiyo Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 17. Biblia inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana alikuwa ni mtangulizi, alitangulia kuweka msingi wa Yesu. Na Biblia inasema alikuja kwa roho ya Elia, akaja akazaliwa na baba yake Zakaria na mama yake Elizabeth, akawa na anatembea, lakini kumbe Mungu alimwandaa kuandaa mambo haya. Kwa tunachokiangalia hapa, anasema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa kumbe tunaingia kwenye ufalme wa Mungu kwa njia ya toba. Na ndio maana katika maisha ya kiroho toba ya kweli ni ya muhimu. Toba ya kweli ni ya kuiheshimu, usibadilike. Hata kama mazingira yanabadilika, wewe usibadilike. Hata kama wanadamu wanabadilika, wewe usibadilike.
Hata kama imani zinabadilika, wewe usibadilike, kwa sababu umeingia kwenye ufalme wa Mungu. Maana Biblia inasema tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo tunatubu, tunaingia kwenye ufalme, hatuingii kwenye dhehebu. Dhehebu ni chombo tu, mawazo ya baadaye, wala mawazo ya dhehebu sio mawazo ya Mungu. Haya mawazo ya dhehebu ni yetu. Tutafahamikeje serikalini? Lakini kufahamika na Mungu ni toba ile ya kweli, unaingia kwenye ufalme wa Mungu. Wapendwa, amen. Kanisa la Mungu, amen. Kama unanisikiza, punga mkono namna hii. Kama unanisikiza, maana naona wengine wana shughuli zingine. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi hapa tumeokoka, tunaenda na vitu viwili, tunaenda na dhehebu na ina katiba, ina taratibu zake, lakini kubwa zaidi tunatembea kwenye ufalme wa Mungu ambao tumekaribishwa baada ya toba. Majina yetu yameingizwa kwenye ufalme ambao leo duniani unaonekana kama haupo, lakini katika ulimwengu wa roho tunao, katika kuyatarajia baadaye tunao, tunaishi nao. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta Paulo anasema kwa kuwa basi tuko kwenye ufalme usiotetemeshwa, imetupasa kumtolea Mungu ibada zetu njema za unyenyekevu na kicho. Kwa sababu hiyo hatuna sababu tena ya kuwa wazembe, kwa sababu tumeingia kwenye jambo kubwa. Tumeingia kwenye jambo la mawazo ya Mungu. Tumeingia kwenye mpango wa mbinguni, wala sio wa duniani tena. Duniani ina tawala zake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Dunia ina tawala zake, na ndio maana ina kitu kinachoitwa katiba, ina kitu kinachoitwa miongozo, ina mabunge, ina serikali, ina mahakama, ina mihimili yake inayoweza kufanya kazi. Kila dunia mara wakubali mkataba huu wa kimataifa, mara wawe na mikataba ya kanda, kama kuna SADC, kuna sijui nini, OCOWAG, sijui kuna vitu gani, vile ni mikataba ya kidunia. Lakini sisi katika maisha tulionayo tumeingia kwenye mkataba wa kwenye ufalme usioweza kutetemeshwa kwa njia hii tu, kama njia nyepesi, lakini ni njia yenye matokeo makubwa. Kama njia ya kupotea, nilikuwa nazungumza Ijumaa, lakini kwenye njia hii hapotei mtu kama amesimama vizuri. Sema amen. Ndio maana alikuwa anazungumza maneno haya. Kwa hiyo ukiangalia ni kama kaneno kafupi, lakini alikuwa amezungumza kwa maana halisi. Kwa kuwa basi sisi tumeingia kwenye ufalme usioweza kutetemeshwa, basi ni vizuri tukaangalia tunavyoweza kuitoa ibada zetu. Lazima ibada zifanane na tukio. Lazima ibada zifanane na kile Mungu alichokiweka. Tusifanye tofauti. Yaani Mungu anaiona jinsi ambavyo ametukabidhi jukumu kubwa la kumwabudu katika ufalme usioweza kutetemeshwa. Alafu wewe ibada zako ni kama mtu anayechangia 500 kwenye milioni 700. Anamwona mtu huyu wa namna gani? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kama hiki nataka nizungumze na wewe kwa ufupi. Cha kwanza nataka nizungumze wewe ujitambue. Unatakiwa ujitambue. Ili ujitambue, naomba tuangalie Biblia katika kitabu cha Marko sura ya 4. Kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 10 na 11. Anasema mpaka 12, sio mbaya. Anasema, na alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale thenashara wakamuuliza habari za ile mifano.
Akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje ya nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kuwasamehe. Kwa mimi na wewe tumejaliwa kujua hii siri, bali wengine ni kwa mifano. Mimi na wewe tumepata neema ya kujua hii siri. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu ametuokoa. Kule kuokoka tu, kupata neema ya kuokoka, kumefungua ufahamu wa mambo mengi, kumefungua matumaini ya mambo mengi, kumefungua yale ambayo hata baba na mama singeweza kutoa maelezo. Lakini unapokuwa umeokoka unapata maelezo. Ungemuuliza baba na mama kabla hujaokoka, angekwambia baada hapa tuna nchi nyingine huko ambako babu zetu wametangulia, na ndio maana wanalia kwamba mtuombee. Wako watu wanaomba kwenye mizimu mpaka leo, wana ibada za mizimu kwa sababu kule mbele hawaelewi. Lakini ndani ya wokovu tumepewa ufahamu. Ndani ya wokovu tunaishi, tunajua tunatoka hapa tunaenda wapi. Na ndio maana tunapotembea tunajua sisi tunakokwenda ni wapi, hatukisii, kwa sababu yeye aliyetutangulia. Biblia inasema Kristo Yesu alipofufuka akawa limbuko la waliolala, yani akawa wa kwanza, akafungua mlango wa ufufuo wa kutokufa tena. Maana alipofufuka hajafa tena, wala mauti haimtawali tena. Walipofufuka kina Lazaro walikufa, walipokufa mtoto wa yule mjane wa Sarepta walikufa tena. Tunaye mmoja tu anaitwa Yesu, alikufa kabisa alafu akafufuka, hajafa tena, yuko milele. Hey! Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema hivi, akawa anauliza wanafunzi, na ninyi mnaniuliza jambo hili? Nyinyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Nyinyi mna nafasi ya kujua siri ya ufalme. Wengine nafasi hiyo hawana, kwa sababu baada ya kuokoka ndio nasi tukachangamka, ndio tukaanza kuelewa. Tuko wengi hapa, wengine mmetoka kwenye dini zile ambazo zilikuwa zinaenda kuabudu kwa wafu kabisa. Walikuwa wanaabudu au unatoa sadaka kwa Bwana, ndugu yako kama alikufa vibaya, lete sadaka ili Mungu amtoe pabaya ampeleke pema. Inawezekana wewe ulichangia sadaka hizo. Lakini tulipofika kwenye wokovu, akili imefunguka, akili inaelewa tunachokifanya. Na ndio maana Paulo anazungumza kwamba kwa kuwa nyinyi sasa mmeingia kwenye ufalme usioweza kutetemeshwa, basi kinachobidi ni lazima muwe na ibada za unyenyekevu na utii, kwa sababu mmepata kitu ambacho hamkustahili, mmepata kitu ambacho hamkukisomea, mmepata kitu ambacho hamjakilipia, mmepata kitu ambacho hamna gharama nacho. Alichokigharimia ni mmoja tu, yeye ndo aliyegharimia maisha yetu ya leo, ufahamu wetu wa leo. Kama tu kwenda hapa hapa hapa, kuna kitu fulani kameandikwa kibao hapa, maandishi makubwa, wameandika Mwaijala Nursery School. Ukishafika pale na mtoto wako, wale utawakuta wale watendaji wanakwambia mtoto asomi, lete hela hapa. Analipia hii hiyo, analipia. Siku moja nilikuwa nashangaa na mjukuu wangu Janet, na yeye anaenda pale, inabidi wamlipie, si kama wamemlipia. Kama hajamlipia nitamlipia babu yake. Sasa unalipia toka Janet mpaka mtu afike chuo kikuu. Elimu tu ya dunia hii, ya Mungu hatujailipia kabisa. Yaani tuko hapa, tuko huru, tuna amani, tunatembea, hatujailipia chochote. Kama tu kujua kuandika 1 mpaka 10 na namba zingine na herufi, malipo ndo hayo.
Namuona hapa na ndugu yangu hapa Maisaka hapa, kila ikifika basi analeta watoto ili wapate tu elimu ya dunia. Hasa hii ya mbinguni sisi Mungu ametulipia jamani. Ndo anajiuliza kama mmepewa hiki cha ufalme usiotetemeshwa, bidii yetu iko wapi? Maanisha yetu iko wapi? Kama tumepewa jambo kubwa, maana falme zingine hizi zinaondoka kama alivyosema Danieli, itakayobaki ni ya Mungu tu, na hiyo ndiyo ambayo ina kibali. Maana serikali ya Mama Samia haina kibali mbele za Mungu kwamba raia wake wataingia tu mbinguni, hamna, bado yuko Mungu. Hasa kama Mungu ametutetea namna hii, tunatoka kwenye ufalme huu duniani, kwenye serikali ya Mama Samia, tunaingia mbinguni kwa tiketi ya mmoja aliyekufa. Alafu upo hapa ibadani unatembea kienyeji kienyeji, unaishi na maisha ya ajabu ajabu, unafanya vitu vya ajabu. Ndio maana Paulo akasema kwa kuwa tunaingia kwenye ufalme huo, kila mmoja angalie ibada zake zikoje, kila mmoja ajitambua anavyoenenda. Usienende ovyo ovyo, unatuchafulia wokovu. Usienende ovyo ovyo, ni kama wokovu hauna faida. Wenzio umetusaidia, umetutoa mahali, umetupeleka mahali, umetukutanisha na watu ambao hatukutegemea, umetuandalia makao ambayo ingekuwa kwa fedha ya Tanzania isingetosha wala isingeweza. Unafanyeje uzembe? Katika kitabu cha Efeso sura ya 5, Efeso sura ya 5 mstari ule wa 8
Hakiki ni nini ipendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. 15. Basi angalieni sasa jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
mpaka 18.
16. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, kwa maana zamani hii mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Kabla hatujaokoka tulikuwa kama giza, tulikuwa wana wa giza, hatujui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Leo tunaona, wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Hata tu mazingira leo yanatuashiria, kwa sababu tukizungumza kwa swala la kurudi kwa Yesu, ukiangalia ulimwengu tulio nao, unaona Yesu anakaribia, unaona uovu ulioko leo na teknolojia iliyoko leo na wanadamu walioko leo inatupa picha. Na ndio maana nasema hivi, kama watoto wa nuru, enendeni kama watoto wa nuru, msienende tena kama watoto wa giza, mkihakiki ni yepi yaliyo mapenzi ya Mungu, ni yepi yatakayofaa wewe kuenenda nayo. Usienende kufuata wanadamu, usienende kufuata mwimbaji mwenzio, usienende kufuata dini fulani. Enenda kama vile Yesu alivyoshughulika na maisha yako. Amekupa ufahamu, sio ufahamu wa kuvaa, ufahamu wa kumjua, ufahamu wa vile alivyojifunua kwako. Lazima uenende katika huyo na ujithibitishe mwenyewe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unatembeje? Wewe ni nuru, ni nuru. Na kama ni nuru, tembea kama mtu wa nuru, usitembee kama mtu wa giza. Tembea kama mtu wa nuru. Mtu wa nuru anafahamu. Kwa mfano kama hapa ingekuwa usiku wa manane hapa, giza, hakuna taa, ningekuwa natembea hivi. Nakosa hakika na najaribu kushika kwamba nisije nikajigonga kwenye kiti. Ni kama vile nyumbani kwako ulikuwa umekaa sebuleni unaangalia TV, ikashangaa mara umeme umekata, uliacha kitochi chumbani. Huwezi kwenda namna hiyo ukaingia moja kwa moja chumbani. Unaanzia pale, unaanza unashika vile vitu vyoshika usije ukajikwaa. Unaenda, unaweza kukuta kumbe kuli kwingine.
Unafika mpaka pale, unaufungua mlango. Ukishafika chumbani unaanza kupapasa pale ulipoweka meza. Lakini ingekuwa nuru, wewe unaenda tu moja kwa moja, unachukua alafu unafanya kitu. Sasa ndivyo inavyotakiwa Mungu anachotaka wewe uliokoka uwe namna hiyo, kwa sababu wewe ni nuru. Anataka uwe unatembea kwa uhuru, unatembea kwa kujiamini, unatembea kwa ujasiri, unatembea bila mashaka, unatembea kama kwa nguvu, kwa sababu unajiamini. Macho yanaona kile ulichokiamini kinaonekana, kile unachokifuata kinaonekana. Kwa nataka utembee kwa kujiamini katika dunia. Unatembea namna hiyo, sio unatembea kama mtu wa dunia. Wewe una siri moja, maana umepewa kujua, umepewa kuelewa, una ufahamu, una macho ya kiroho. Maadamu kama umeokoka unaendelea vizuri, ila kama umekwama, umekwama wewe, lakini wewe ni nuru, wewe sio giza. Na ndio maana ukiangalia, ukimsikia Isaya kwenye unabii wake sura ile ya 6, Isaya anasema alipozifungua mbingu zilipofunguka akaona malaika. Kazi yao kubwa malaika ni kumwabudu Mungu na kumsifu. Ukishasoma Ezekieli unakuta kuna vitu kama hiyo, yani kule mbinguni ni swala la ibada. Hii ndio sura, ndio sheria ya mbinguni. Na ndio maana Mungu akasema, Yesu akasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yalivyo wapi? Mbinguni. Maana mbinguni kule ni ibada. Ukimwangalia maandishi yake Yohana huyu wa Ufunuo anasema kule aliona majeshi na majeshi ya malaika wanavyomsifu, lakini sio hivyo, yeye akiongeza anasema kaona na wale wazee 24 kazi yao ni kumwabudu usiku na mchana. Alipoangalia kaona wale viumbe wenye uhai wanne kazi yao kubwa, hawalimi wala hawajengi wala hawaendi sokoni, ni kumwabudu. Hasa na sisi kama kanisa, sheria ya mbinguni ambayo Mungu ameileta kwetu, ni lazima tujue umuhimu wa ibada. Lazima tuone ibada ndio nguvu yetu, ibada ndio sifa yetu, ibada ndio ujanja wetu, ibada ndio nguvu yetu, ibada ndio akili yetu, ibada ndio kujua. Kama huwezi kufanya ibada, humjui Mungu bado, una mashaka, unatembea kama uko gizani. Lakini aliye nuruni ni jasiri katika mambo anayoyajua. Kama anajua chumba ni hiki, anaenda wala hapapasi. Lakini wewe ibada unapapasa, mambo ya kiroho kama unapapasa. Nataka nikwambie mchana wa leo, wewe kama wewe, kwa kuwa umeingia kwenye ufalme usioweza kutetemeshwa, angalia sheria ya ufalme huu ni ibada. Sheria ya ufalme huu ni ibada. Ukikosa ibada, umekosa sheria ya msingi, na usitegemee kufika mbinguni. Jamani, hatuabudu tu kama dhehebu. Mambo ya dhehebu tutaishia hapa hapa. Juzi hapa tulipata na msiba kwa mzee Mungeti kule. Tumeenda tumemsindikiza yule kijana, kila mmoja amerudia mambo yake, hakuna aliyeenda nayo. Lakini kwenye ufalme wa Mungu tusichukulie kama mambo ya duniani. Kule tuchukulie kama vile vitu vya msingi, vile ambavyo ukishakosea umekosea urudi. Na ndio maana Biblia inasema alijaribu na yule tajiri, akajaribu aseme labda, akamwambia Bwana, yamekushinda, kumbuka vile ulivyokuwa duniani. Kule hayarudiwi, yanayorudiwa ni ya duniani, ya mbinguni hayarudiwi. Ukikosea umekosea, ukionda kapa umeondoka kapa, ukilazwa wewe kwa mavumbini, hujafanya mambo ya maana, utajilaumu mwenyewe, utakula jeuri yako. Maana leo tunahubiri kama vile wapita njia, lakini iko safari tunaingia kwenye ufalme huu. Alianzisha ufalme huu, kule mbele ana makao, kule mbele ana nguvu, kule mbele ni mtawala, kule mbele ni mwenye mamlaka, kule mbele dunia yote itakuwa chini yake, yeye ataitiisha kila kitu, kitatiisha miguuni mwake. Kule mbele tuendako sio wanyonge kama leo. Leo duniani kama wanyonge, lakini tuendako huko tukishinda ni wababe, tuna nguvu, tuna uwezo, tuna mamlaka, ni wakubwa, sio wadogo. Tuwe wa kudharauliwa, tuwa heshima, tuwa kupamba maua. Kama hawajakupamba kwenye harusi za duniani, wewe subiri, iko harusi ya mwana kondoo, utapamba ushindi wa duniani. Sema amen. Yeah!
Umekosa maua ya duniani, umekosa labda hujapata maua ya mahafali, hujapata maua ya sherehe nyingine, lakini tunaenda mbinguni, iko sherehe. Iko sherehe ya namna yake ya mfano. Wasimamizi kama unavyoona wapambo watakuwa malaika. Na anasema huyu mwanamke huyu alipita duniani, walikuweko wanawake wengi wajinga wakabaki na ufalme wa dunia. Huyu alikaza msimamo huyu, huyu ana sifa ya kupambwa. Watakuja malaika, unatembea wanakupepelea, wanakuja wazee 24 wanakupepea wewe ambaye umeshaishinda dunia. Acha ushamba, kwa kuwa umepata nafasi hii, naomba usiichezee, usifananishe na utawala wa mama yetu, usifananishe na utawala wa Marekani wala wa Ufaransa wala popote. Hizo tawala zilipita, na ndio maana zina wafalme wengi. Wa Marekani karibu mtawala wa 45 sijui, lakini Mungu ni mmoja tu, Yesu wetu ni mmoja tu, aliyeanza atayamaliza, aliyoanzisha kwako ya. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, sheria ya ufalme huu. Tunayarudia yale yale, lakini katika mazingira ambayo labda mtu aelewe. Sheria ya ufalme huu ni lazima kuomba. Sheria ya ufalme huu kuomba ni lazima. Mathayo anasema hivi. Yesu mwanzoni kabisa anaanza huduma hii, alianza kuzungumza sura ya 7, Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7 mpaka 12. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 12. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mnayotaka mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Sisi tulio waovu tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vyema. Je, Mungu hatawapa zaidi wanaomuomba? Na ndio maana hii swala la ufalme huu kuomba ni lazima. Yaani fanya chochote unachofanya, lakini swala la maombi ni la lazima. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Anaye kuombea mwingine, wengine watapeli tu. Mimi kama nikiamua kuombea na kuombea sana, hata kama siwezi kusema nimekuombea nini, lakini mimi ndo nina nafasi, ndo na dhamana wewe. Kama wako wengine ni wapambe, lakini mwenye kulengwa na wewe ni mimi. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Ila kama unaona mimi sifai, kuna mwingine umemuona, nenda. Ikiwezekana usirudi, nenda moja kwa moja. Maana umepata baba mwingine. Maana kama wako baba wa kupatikana mtaani, sawa. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kuwa na injili ya kihuni. Mimi nakuwa na injili iliyonyoka, nikuonyeshe Yesu aliko, nikuonyeshe safari iliyo hai. Hiyo ndio naitaka mimi. Swala la kukudanganya kwamba sijui tapeli tu. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie swala la mwisho. Swala la mwisho, sheria ya mbinguni. Leo nimechelewa, lakini leo nimesikia kulikuwa na mijadala mizuri sana kwenye Sunday school. Nikawa nimechelewa. Nilichelewa kuweka mipango yangu ya wageni vizuri. Lakini nimesikia mijadala mizuri sana leo. Na nimemsikia mwalimu, asante sana mwalimu. Amesema jamani, hii mjadala tutaendelea kipindi kijacho. Kwa mtu anaenda kutafuta tafuta. Kwenye ufalme wa Mungu pia sheria ni namna gani unamtumikia Mungu kwa nguvu zako, kwa mali zako. Mungu ndio anachokitaka. Unamtumikieje Mungu kwa nguvu zako, kwa mali zako? Labda nizungumze kwa mali sasa. Kwa mali kwenye kanisa lolote la kiroho, kutoa ni lazima, sio hiari. Ndio kanuni ya Biblia.
Anasema usije mikono mitupu. Na anasema ukipata vitu 10 kimoja cha Mungu. Ni agizo, sio maswali. Usiyetoa, Biblia kwenye kitabu cha Malaki anasema wewe ni mwizi. Tena Kiswahili kimepunguza, lakini kwenye Kiingereza ndio kimeongeza uzito. Kama uko kijana hapo unacheza step utoi zaka, unaimba lakini ukiwa mwizi. Mbingu zinasema mwizi anapiga step. Hata kama wanakupanga kuhubiri, wanaambia leo ni zamu ya mwizi kuhubiri. Mbingu zinafahamu hizo kwamba zamu ya mwizi kuhubiri, maana mbingu ndio ziliweka maeneo haya. Kwa hata kama unashuhudia, inaambia zamu ya mwizi ameenda mitaani kushuhudia mwizi. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii sheria inatoka juu chini mpaka juu. Mimi hapa nilipo, mimi natoa zaka, hakuna simuoni mshirika wa kushindana na mimi hapa. Mimi natoa zaka kabisa. Kila inapofika tarehe 5, tarehe 4 tayari nimeshatoa. Sasa hivi nimeanza jambo lingine. Ngoja niseme. Mimi nimeanza, nina muda gani sasa hivi? Nina kila mwezi sadaka ya shukrani. Mungu kunivusha siku 30, lazima nitoe shukrani. Mungu asante na kushukuru kunivusha. Siku 30 sio chache kama singekuwa Mungu. Kila mwezi lazima niwe sadaka ya shukrani. Mungu asante. Umenipa afya, umenibariki na kanisa langu na familia yangu. Mimi nina sadaka ya shukrani kila mwezi, sio mpaka litokee tukio nimepona pona tu gari ndio niseme Bwana na sadaka. Kwani uzima huu wa nani jamani? Si wa Mungu. Hivyo mimi ndio ninavyoishi. Na mimi ninapokuja na sadaka, siji na sadaka ya kitoto. Hapa niko nasikia anasema kwamba mtu kama alipanga 5,000 alafu njiani kukatokea kitu akapunguza akatoa 3,000. 3,000 wala sio hela kwa vile Mungu anavyofanya. Mimi sina sadaka za kitoto kwa kweli.